Luka sura ya 24 mstari wa 45 anasema hivi: ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Hapa alipokuwa akijidhihirisha baada ya kuwa amekufa amefufuka, ilibidi ili wamuelewe afungue akili zao wapate kuyaelewa maandiko. Ilibidi akili zao zifunguliwe. Hasa najiuliza, kwa nini Mungu asingefungua mioyo yao? Kwa nini ilimpasa aende akafungue akili zao kwanza, sio mioyo yao? Halafu tunaona ukisoma katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 4, Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 na wa 18. Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 18. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza. Kilichotiwa giza ni nini? Akili zao zimetiwa nini? Giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Aliyetia giza hapo ni shetani, si ndivyo? Ameenda kutia giza nini? Akili. Mwanadamu ana vitu vingi sana. Mwanadamu ana vitu vingi sana. Ana masikio, ana pua, ana mdomo, lakini ana vitu vingi tu. Kwa nini shetani amechagua kwenda kutia giza akili? Ndio zimeenda kutiwa giza. Ndipo hapa unajiuliza, hivi mume wangu siku hizi yukoje? Mbona kama sio akili yake? Yamkini ushawahi mshangaa ukasema huyu sio akili yake huyu. Akili yake iko wapi? Ipo, lakini imetiwa giza. Na ikitiwa giza inaanza kutumika na nguvu za giza. Lakini tunaona pia katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Haya, tumeona kule shetani anatia giza akili. Huku tunaona Mungu anasema kwamba atatupa akili katika mambo yote. Swali, kwa nini Mungu atupe akili? Kwa nini asitupe moyo? Kwa nini Mungu ashughulike na akili? Alipokuwa akionana na wanafunzi wake ameshughulika na akili. Anasema pia tena atatupa akili katika mambo yote. Kwa nini Mungu aende kuchagua akili ndio aweke hazina yake kwenye akili? Na kwa nini shetani aende achague mahali popote? Akuchagua mahali popote kupatia giza, akaenda akachagua akili ndio akaitia giza. Akili. Katika ulimwengu wa roho watu wengi sana walikuwa hawajui ya kwamba akili ni kitu cha kuombea. Lakini kumbe akili ndio injini yenyewe, kwa sababu hata moyo, angalia, twende taratibu kibiblia. Biblia inasema hivi, imani huja kwa kusikia. Kusikia kutokanako na neno la Kristo. Unaposikia, sikio ni kama chombo tu, lakini kila ulichokisikia ili kiweze kupata imani ni lazima kipite kwenye akili yako, kitafsiriwe. Kwa sababu akili kazi yake kubwa ni kutafsiri mambo. Akili ikienda kitafsiri kile kilichosikia, Yaani hapa unaponiona hapa, wewe unatumia akili kunisikia, ila unanisikilizisha, sauti inapitia kwenye nini? Kwenye sikio, lakini ninachokiongea hakitafsiriwi na sikio, kinatafsiriwa na akili. Na ndio maana usiposikia vizuri akili haiwezi kutafsiri. Unasema naomba ongea tena, sijasikia vizuri. Akili inataka kusikia ili tafsiri kwamba unaongea nini, una maana gani. Kwa hiyo kama Biblia inasema watu walimkataa Mungu katika fahamu zao, inamaanisha kuanzia kwenye kusikia kwao walimkataa Mungu, walikataa kile wanachokisikia. Kilikataliwa kwenye akili zao kutafsiriwa na kupokelewa ndani ya mioyo yao. Na ndio maana akili kama haipo hapa, moyo hauwezi pokea. Huwezi ukaziba masikio yote ukasema hivi, kwani mambo ya rohoni si yanatafsiriwa kwa roho? Wacha nizibe masikio nisisikie, wala akili yangu isihusike, ila moyo wangu wenyewe ndio upokee. Si kweli. Moyo hauwezi kupokea chochote ambacho hakijasikika halafu kikatafsiriwa halafu kikapokelewa. Moyo wenyewe ndio unapokea kutoka kwenye kile kitu ambacho kimepita kwenye akili yako. Kwa nini Biblia inasema moyo ni mdanganyifu? Kwa nini moyo umekuwa ni mdanganyifu? Kwa sababu moyo unaweza ukapokea chochote unachokisikia. Yaani akili yako ikichagua kutafsiri vibaya, moyo wenyewe unapokea na unakufa kiroho. Akili yako ikichagua kutafsiri vizuri na kutafsiri neno la Kristo, moyo wako unapokea na kuongezeka imani. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mwanadamu, moyo wenyewe ni mdanganyifu, unaelekeza mahali popote ambapo akili yako imepeleka. Na ndio maana unajua shetani akija wakati wa maombi, wakati unaomba, huwa anacheza na akili, hachezi na moyo, anacheza na akili. Unajua watu wengi sana huwa wanasema wametoka kuomba, lakini shetani kipindi unaomba mpaka umshinde kwenye akili, sio kwenye moyo, kwenye akili. Na ndio maana wangapi ambao wameshawahi omba halafu akili ilipotulia ulijisikia ndani huko moyo umeshiba. Na kuna nyakati unaomba halafu unajiona kabisa ninachokiomba hapa hakina maana, kwa sababu unakuta akili yako haipo pale. Na ndio maana wakati wa maombi shetani akija akiiba akili, huwezi omba. Akili ni chombo muhimu sana wakati wa maombi, kwa sababu wakati wa maombi ni lazima uombe kwa akili yako ili moyo wako upate muunganiko. Na ndio maana akili ikipelekwa kulia kushoto, moyo ndio unaoathirika. Kuna mtu mmoja anielewa? Akili. Akili. Na ndio maana tunaombeaga mawazo mtawanyiko. Mawazo ni nini? Mawazo ni nini? Mawazo ni nini? Mawazo ni mzunguko wa tafsiri mbalimbali inayoendelea kwenye akili yako. Kwa huwezi ukasema mawazo pasipokuwa na akili. Na ndio maana mtu asiye na akili hana mawazo. Kichaa hana mawazo. Ila yule mwenye akili, mawazo mazuri ni mzunguko wa taarifa za tafsiri zinazoendelea njema katika akili yako. Mawazo mabaya ni mzunguko wa tafsiri mbaya zinazoendelea kwenye akili yako. Na ndio maana ukitaka mawazo yaishe, unasemaje? Wacha nikapumzishe akili. Unaenda kufanya nini? Kulala. Ukilala na mawazo yamefanya nini?
Yameishia hapo. Kwa nini ukilala mawazo yanaisha, wakati roho yako ukilala yenyewe hailali? Ila akili ndio huwa inalala, roho hailali. Na ndio maana roho huwa inaendelea kusemeshwa kupitia ndoto, maono, inaendelea kusemeshwa. Akili ndio inalala. Akili ikilala na mawazo, huwezi kusema nitatafsiri nikiwa, nitatafakari nikiwa nimelala. Kutafakari lazima uamke ndio ufanye nini? Kwa sababu unahusisha akili. Na ndio maana tafakari mbaya zinahusisha akili kuwa na mzunguko wa tafsiri mbaya. Unamkataa Mungu kutoka kwenye akili yako. Ukimkataa Mungu kutoka kwenye akili yako, unaanza kuzungusha tafsiri mbalimbali mbaya ambazo kinyume na Mungu kwenye akili yako. Hapo ndipo unapata tafakari mbaya. Moyo kwa kuwa ni mdanganyifu, unapokea chochote, unadaka. Wenyewe moyo kazi yake ni kupokea chochote kilicho kwenye akili yako. Kizuri kibaya, wenyewe unapokea. Na ndio maana moyo wenyewe unaweza hivi. Upendo unatokea kwenye nini? Jamani, hata zile alama zenu za upendo huwa mnazichora za nini? Za moyo. Kwani hamjui akili inachorwaje? Mcholee ubongo ule unavyochora. Ubongo unajua unachorwaje hivi? Mwambie hapa ndio nimekupenda. Kwa nini kumpenda mtu nachora kale kamoyo? Kwa sababu upendo unapatikana kwenye nini? Kwenye moyo. Aliyemwambia moyo kwamba nampenda ni nani? Ni akili. Na akili zako ndio huwa zinaudanganya moyo. Zinaudanganya moyo. Unapeleka mizunguko isiyo ya ukweli kwenye moyo. Moyo wenyewe unapokea. Haka kajamaa kafupi, akili nasema nitakapenda hivyo. Ukisema nitakapenda hivyo hivyo, nitakapenda hivyo hivyo, nitakapenda hivyo hivyo, na moyo unasema sawa, tumekapenda. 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 Yaani hapo ndio wafupi tunapotokezea, tunapotobolea hapo. La sivyo ingekula kwetu. Lakini akili ni danganyifu. Inaenda kuudanganya moyo kwa kuzungusha mzunguko wa tafakari sio sawa. Akili ndio inaona. Kwa mfano, huwezi ukasema umempenda mtu ambaye hukumuona ukampitisha kwenye akili yako. Lazima umuone. Alafu akili itafsiri inachopenda, ipeleke kwenye nini? Kwenye moyo. Ikipeleka kwenye moyo, inaenda kuambia moyo hali halisi ilivyo kutokana na alichoona. Alafu moyo unasema ndio kutoka kwenye akili. Na ndio maana mtu haanzi kupenda kwenye moyo moja kwa moja. Moyo huo unashawishiwa na akili. Na ndio maana ukimwambia mtu nitakufikiria, si ndio anavyosemaga? Si mnaelewaga? Nakupenda, nataka, unaambia nitakufanya nini? Nitakufikiria. Unamfikiria kupitia moyo ama akili? Akili. Moyo ndio unaendesha maisha yako baada ya kuwa umeuelekeza ufanyaje. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu wewe kwa akili yako, kwa akili yako, hey, jamani, huyu kaolewa, mbona mbaya hivyo? Aliyesema mbaya ni nani? Ni akili ya nani? Ya kwako, sio ya aliyemuoa. Tunaelewana? Wewe ndio unamwambia, wewe ndio unamwona nani mbaya. Aliyemuoa mpaka akamuoa, akili yake imempa maelekezo kwamba huyu ndio mzuri.
Kwa sababu akili yako inavyotafsiri uzuri ni tofauti na akili ya mtu mwingine inavyotafsiri nani? Mtu anajiona kabisa mimi ni mdereva wa malori anayeenda Kongo. Barabarani tu natembea mwezi mzima. Haka nikisema kawe kamke kangu haka. Mimi nimeshaanza kuwasha gari nguchuchuchuchu, nikiweka gia na kenye nyumbani kanaweka gia kwa marafiki. Kwa bora nichukue nani? Bora nichukue aliye mtulivu, kimwangalia ametulia, anasema huyu ndio mke. Akili ya yule dereva wa malori haijaangalia uzuri unaoangalia wewe kwa akili yako. Sawa sawa. Yeye akili yake uzuri wake ni kwamba ana uwezo kutulia. Ni akili ya mtu. Na ndio maana hii inanipa changamoto sana. Mimi nadili na watu wengi. Wengi sana. Watu nao wahudumia ni wengi. Ninawahudumia watu maelfu kwa taarifa yako. Nimepata neema kuhudumia watu maelfu. Nyinyi wana HVC ni sehemu ndogo ya watu wengi nao wahudumia. Wengine wako kwenye makanisa yao huko, lakini wakikaa hivi wanategemea Pastor Myamba awahudumie. Sasa nawahudumia watu wengi kwa namna hiyo. Nawahudumia watu wengi kwa namna hiyo. Sasa pata picha. Yaani mtu anakuja anajiuliza, hivi mimi baba, yaani hivi kweli na uzuri wangu hivi sijaolewa, halafu kuna watu wengine ukimwangalia yeye uzuri, tafsiri ya akili yake uzuri ni tofauti na wanaume wanavyotafsiri uzuri. Kwa taarifa yako, wanaume msiwaone hivi, waoga kweli wa kukosea kuoa. Msiwaone hivi, waoga kweli. Mwanaume anaweza akachukua mtu yoyote yule, anaweza akachukua mtu yoyote yule kwenye masuala ya uzinzi. Ikifika kwenye kuoa, anaangalia mara 10 vitu ambavyo wewe huviangalii, yeye ndo anaviangalia. Ama binti anaosuka nywele amefunisha jicho moja namna hii, ndio anaenda, asante uzuri. Mwanaume akiangalia anasema, Mungu wangu, ndio namuoa huyu. Anasema huyu hamna. Hamna. Na yeye amekaa jicho moja hivi, anajua nikiziba jicho moja hivi na nywele ndio nitaonekana mke. Mwanaume kwa akili yake akiangalia anaona jicho moja, sasa hapa hamna mke. Hapa hamna. Anaanza kupiga hesabu kwamba hata kulaza hapo ni hela hiyo. Kwa hapa ninaingiza majukumu yasiyofaa. Unaelewa? Mwanamke analuka cha. Wewe unajiuliza hivi mimi na uzuri wote nina kasoro gani? Wewe unadhani ya kwamba kujitengeneza sana ndio akili ya mwanaume inavutia kuoa. Sikia, inaweza ikavutika tu kwenye tamaa za mwili, lakini sio kwa mke. Kila mwanaume ana akili zake, na kupitia akili zake ndio atauelekeza moyo anampenda nani. Kuna wengine wanapenda tu huyu mzuri huyu, hata nikitembea naye barabarani watu watasema yes, chombo cha mtu fulani. Ni akili yake. Kwa akianza kutafuta atatafuta mzuri wa kutembea naye barabarani. Sawa sawa. Lakini mwingine uzuri wake anaangalia ukomavu wa mawazo na akili. Yaani anakuja anakuuliza, vipi? Mnapoonana pale anaangalia unaongea nini? Anapima akili yako. Mwanaume mwenye akili huwa anatamani kumuoa mke pia mwenye akili. Anapima akili yako. Anaiangalia akili yako. Anakuambia huu mwezi unashauri nini? La, huu mwezi anaona tu huu mwezi kuna hoteli moja ya beach kule ile. Akili inaanza kumwambia moyo. Akili inaanza kumwambia nani? Moyo, hatufai huyu. Kwa wewe unaanza kukataliwa kutoka kwenye akili. Akili ikikukataa, haiwezekani moyo ukakubali. Moyo unapokea taarifa kutoka kwenye akili. Na ndio maana kabla hujaombea moyo wa mume wako ugeuke, ombea akili zake. Yamkini hujanisikia vizuri. Nimesema hivi, kabla haujauombea moyo wa mume wako ubadilike kutoka kwenye tabia zake mbaya, ombea nini?
Kwenye akili. Akili ndio inayosema huyo hakutoshi. Sio moyo. Akili ndio inasema nini? Huyu afanye nini? Hakutoshi. Moyo unauliza, kweli eh? Akili inasema kweli hatutoshi. Akili na moyo unauliza, kwa tufanyaje? Tukatafuta mwingine. Akili inamjibu, kutafuta mwingine. Huyu hapa ameshapita. Moyo unauliza, amepita eh? Unaonaje? Ah, kiboko. Moyo unasema kweli ni kiboko. Yaani wenyewe unapokea. Nini maana yake? Hivi unadhani kwa staili hii kinachotakiwa kuombewa ni nini? Ndio maana Yesu hakuwaombea wanafunzi wake moyo, aliwafungua kwanza nini? Akili. Lengo la kutaka wajue maandiko ili wautengeneze moyo wa imani. Moyo wa imani unatengenezwa na akili iliyofunguliwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Mungu anasema hivi, atatupa akili zote katika mambo yote, tutumie akili yake. Na ndio maana ukiwa hauna akili, yani sikia, akili ni kitu muhimu sana, kinahitajika kwenye kona zote. Unahitaji, unajua, unaweza ukawa una mradi wako afu katumia akili ya shetani, utaingia hasara. Ulishawahi simuliwa na mtu halafu ukasema hivi, huyu anatumia akili zake ama? Mimi nashughulika na watu wengi, najua. Unajua huyu bado hajapata akili ya Mungu. Sikiliza, biashara kabla hujaanza kufanya lazima umuombe Mungu akupe akili ya biashara. Kama kuna mtu anaelewa? Lazima muombe Mungu akupe nini? Akili ya nini? Ya biashara. Kuwa na flame Kariakoo sio kuwa tajiri, sio kufanikiwa kibiashara. Unaweza ukasema ukishakuwa Kariakoo, ukishakuwa Kariakoo pale basi. Sikiliza nikwambie, issue sio kuwa Kariakoo, ulize hao waliopo Kariakoo, wanajua. Kuna watu wako kwenye sehemu nzuri lakini biashara zao wanapambana sana. Kwa sababu kama Mungu hajakupa akili, unaweza ukawa na flame nzuri na usifanikiwe. Ila Mungu akikupa akili yake, unaweza ukawa hauna flame na ukafanikiwa. Na ndio maana hata Kariakoo kule kuna wajanja wajanja hawana flame na wanaishi. Anakuambia hii hapa ni nzuri sana, twende kwenye duka langu nikakuonyesha. Akifika hana duka, hana chochote. Hiyo jinsi tu yenyewe anaenda kukuonyeshea hajailipia, ni mali kauli tu, kaaminiwa. Akikupeleka na anasema ni duka langu, hana duka. Na ataendesha hivyo siku ya kwanza, wiki ya kwanza, mwaka wa kwanza, wengine wana miaka hata 10 hawana maduka na maisha yanaenda. Akili. Akili. Iombee akili yako ifunguliwe ili maisha yaweze kwenda. Akili yako isipofunguliwa kuna shida sana. Kwa sababu unachokiwaza kinatokana na mzunguko wa akili yako. Ukiwaza vibaya ujue akili yako ndio kesi. Akili yako ndio imechemka. Biblia inasema walimkataa Mungu kutoka kwenye fahamu zao. Nini maana yake? Kabla hawajampeleka Mungu moyoni, walimkataa kwenye akili zao. Na ndio maana huwa tunahubiri, akili ikikubali mahubiri, ikipeleka taarifa njema kwenye moyo, moyo ndio huwa unaokoka, haiokoki akili. Unaweza kuhubiri watu ambao hujawaombea akili zao, asiokoke hata mtu huyu. Kwa sababu wakati wewe unahubiri, unajua akili ambayo haijaombewa inasemaga vipi wakati unakaza unahubiri pale? Yenyewe mwongo huyu. Mwongo, mwongo. Yaani muda wote naongea humo ndani. Akili inamwambia moyo, mwongo, mwongo, mwongo. Kwa moyo hauna nafasi hata ya kuamini. Kwa sababu kwa moyo mtu ndio huamini. Lakini moyo hauamini kama haujawa na taarifa kutoka kwenye akili. Sio mtu anielewa.
Tunaelewana vizuri eh? Unapoenda kuombea watu waokoke, ombea kwanza akili zao. Unapofika kuhubiri, simama pale penye madhabahu yako, kama ni hubiri na spika ama sehemu yote, mwambie Bwana Yesu, fungua akili zao hawa wapate kunielewa. Na Yesu naye alisema hivyo hivyo, aliwafungua akili zao wapate kuelewa maandiko ili mioyo yao ikubali. Yesu akasema mimi nahubiri kwa kweli watu hawaokoke, lakini kumbe kipindi umehubiri hivi tu, akili za watu zinaangalia tu kiatu chako kilichoisha. Wewe unadhani akili zinaangalia unachokisoma, kumbe watu wanaangalia kiatu. Wakiondoka unasema amina, ameisha. Ukiondoka discussion njiani, kiatu cha mtumishi ni kiboko. Hata mimi nimekiona kinaangalia mbinguni. Yaani kuna mambo ambayo unajiuliza hivi hamkuwa mna cha kusikia? Akili zilizotekwa zinatafsiri vitu ambavyo havifai kwa wakati huo. Lakini akili ndio inayodanganya moyo, inaambia hivi, mwongo huyu anataka sadaka zenu. Anataka sadaka zenu. Mnaona huyu anataka sadaka zenu. Kwa nini watu unapoenda kuhubiri pale wanasema nataka sadaka? Ni akili. Hamna mtu mwenye mawazo ambayo akili inampelekea moyo kwamba huyu mtu anataka sadaka afu mwisho wa ibada akasema nataka kuokoka. Hamna. Mpaka akili zikombolewe. Unapoanza kuhubiri watu waseme hakika hili ni neno la Bwana, limekuja kwa wakati na majira sawa sawa kwa ajili ya kutukomboa katika mateso yangu. Hakika leo nitakombolewa. Moyo unaanza kupokea, unajenga imani. Ikishajengeka imani unapokea kutoka kwa Bwana mpaka akili uikomboe. Ndio utanielewa sasa, kumbe unatakiwa kuiombea familia yako, unatakiwa uombe nini? Nashangaa watu wanafunga, we baba naombea, nataka familia yangu iokoke. Hamnaga prayer point namna hiyo. Hamnaga prayer point namna hiyo. Anayewaombeaga watu waokoke ni prayer point ya uongo. Kwanza watu wanaokolewa kwa neema. Watu wanaokolewa kwa nini? Hawaokolewi kwa maombi. Kama wangekuwa wanaokolewa kwa maombi saizi ndugu zangu wote wangekuwa walishaokoka na ndugu zako walishafanya nini? Kwani huombi wewe? Ila Biblia haijasema watu wanaokolewa kwa maombi. Hivi mnaofungaga kuombea watu waokoke huwa mnasoma wapi kwenye Biblia? Mnasoma wapi? Mnatumiaga Biblia gani? Mimi mwenyewe hata ndugu yangu mmoja ananing'ang'aniza kila siku. Ombea sana familia yetu, siku kuna nani yetu mmoja bado hajaokoka. Omba, omba. Sikiliza, Mungu hamuokoi mtu kwa maombi ya watu. Mungu anaokoa mtu kwa neema. Mungu anaokoa nini? Na hata hivyo wokovu ni kwa nini? Kwa neema. Au hamjaisoma? Hamjasikia nyimbo zinasema tunaokolewa kwa neema, kwa neema. Si ndivyo? Tunaokolewa kwa nini? Sio kwa maombi, ila tunaombea akili sipate kukusema ndio katika neno la wokovu. Tunaombea nini? Akili zipate kukubaliana na neno la wokovu. Hayo ndio maombi sawa sawa. Unapoenda kwenye mkutano huombei watu waokoke, ombea akili za watu zifunguke, watu wapate kutumia akili ya Bwana. Akili ya Bwana ikiingia kwa watu unaohubiria, watasema ndio kwenye neno la wokovu. Na wakishasema ndio, neema ndio inafanya nini? Inaingia. Hamna mtu ndio kwa Yesu, Yesu akaacha kuachilia neema ya wokovu. Ila yule aliyesema ndio kwa Yesu, ndio neema ya wokovu ilifanya nini? Iliingia. Kwa na lazima, na anayesema ndio sio moyo. Akili ya mtu ikifunguliwa ndio anaposema ndio. Akisema ndio tu, mahali ambapo mtu amesema ndio, neema ya wokovu inaingia mahali hapo. Mtu akisema hapana, hamna wokovu, hamna chochote. Na ndio maana mtaelewa kwa nini Yesu aliwaambia mitume aliowatuma wale 70, aliwagawa akasema, sikiliza, enendeni, msibebe chochote, nyinyi nendeni. Mkifika kwenye hiyo nyumba, angalieni wale watu wanasema nini. Wakiwapokea, akili zao zikisema karibu, mmekaribishwa kwenye fahamu zao na akili zao, mioyo yao itakuwa tayari kupokea. Mahali hapo achilieni neno, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu. Mmepewa bure, toeni bure mlipokubaliwa.
Akili zao zikiwakataa. Fanya nini? Na hata juzi juzi hapa nilishawafundisha wale wainjilisti. Kuna mtu mmoja alipigwa makofi, niliona kwenye clip. Pigwa makofi na mlevi, mwinjilisti. Pigwa makofi na mlevi. Hapo comment pale anasema huyo mlevi huyo. Yaani huyo mlevi huyo, Mungu atakachomfanya huyo mlevi. Mimi nilikuwa nasema hivi, sitaki kuhukumu. Ninaangalia, sitaki kumhukumu mlevi. Kwa sababu maandiko hayajasema mlevi akimpiga mwinjilisti kitatokea nini. Maandiko hayajasema. Kwa hiyo sitaki kuhukumu kitu ambacho hakijaandikwa. Mimi nikaanza kumhukumu aliyepigwa makofi. Nikamhukumu kwamba ni mwinjilisti ila mjinga, hana akili. Yale makofi yalikangwa makofi kwa ajili ya ujinga wake wa kutokusoma maandiko. Wewe mlevi, watu wamekwambia mimi sitaki. Wewe unaendelea, Yesu amesema. Bwana we, mimi sitaki. Kama mnaangalia kama hiyo clip mliiona, mtakuwa alisema mlevi zaidi ya mara tatu. Wewe amesema, anamnyanyua na Biblia. Bwana we, mimi nimesema sitaki. Hivi kati mpaka hapo nani mchokozi? Ukipigwa makofi unaweza kushangaa mbingu baada ya kuonea huruma zikacheka. Kwa sababu gani? Wewe ni mchokozi. Wewe ni mchokozi. Unataka upenyeze mahali ambapo akili ya wale watu imekukataa. Imekukataa. Unataka kupenyeza mahali ambapo maandiko yamesema ukifika ukionana na hali kama ile, kunguta miguu, fanya nini? Ondoka. Kwa nini hivi unadhania Yesu aliwatuma wale mitume hawajui kuomba? Kwa nini asingesema ukifika pale omba, omba, omba? Hata akikukataza omba. Ukienda hospitali usitake kumwekea mikono kila mtu. Kuna watu wako hospitali wanatundikiwa madrip, lakini drip linaingia na viunoni hirizi bado zina hema zinafanya hu, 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 hu. Na anajua kinachoendelea. Hii dunia imejaa vioja vya kila namna. Usidhani kila mgonjwa anahitaji maombi. Kuna wengine wagonjwa na mnasema poza injini. Yaani anapoza injini lakini anajua shughuli inaendelea. Wewe kwa kuwa umefika tu unaanza kuwekea kila kitanda, unaweka mikono. Unaweka mikono. Mgonjwa anakuangalia kabisa, bana mimi sitaki. Lazima tujue maandiko yanasema nini katika kutoa huduma. Lazima uende mahali. Yesu akasema, Biblia inasema hivi, Mungu huweka maji mahali pakavu. Hutia maji mahali pakavu. Nini maana yake? Ukame unaohitaji maji ndio anatia maji. Lazima kabla hujaenda kumhudumia mtu uone utayari wake. Utayari wake. Ndio maana Yesu akawa anauliza, unataka kupona? Unadhania ajui kama hataki kupona? Anataka kupima utayari wake. Kuna watu wengine hospitali wanataka kupona kabisa, lakini sio kwa njia yako, sio kwa Mungu. Yuko pale anahitaji kupona, lakini kashatuma taarifa kwa wainjilisti wa kipepo. Na za ajabu kuna mganga kienyeji kashakuja asubuhi, kashakuja kufanya kwake pale, wewe unaenda na upako wako mchana. Mimi nimeshakataliwa mara nyingi sana. Unafika sehemu unakuta watu hawana utayari kabisa. Ukichungulia unakuta wanajua huyu akiongea hata achilia uponyaji kwa huyu tu. Kuna virizirizi vingine na vingine vinashangaa vimeshazimia. He, we. Nikwambia umuombee yule. Akili. Kuanzia leo ukienda kumuombea mtu mchawi, mganga kienyeji, usimuombee wokovu.
Hakunaga maombi ya kumwombea mtu wokovu wapendwa. Hata wewe hujaokolewa kwa maombi ya watu, umeokolewa kwa neema. Ila watu waliombea akili yako iseme ndio kwa Kristo. Haleluya. Haleluya. Unapomwombea mume wako kuanzia leo utamwombea nini? Dili na wapi? Kwa sababu Sinza pale tulikuwa tunaomba. Mapepo hayataki, anasema akili zake tumeziiba. Kinachoibiwaga kwa urahisi kwa maisha ya mtu ni akili. Akili. Ikiibiwa akili, anasema hivi pale sasa akili yake tunatumia sio kufanyia vitu gani? Akili imeibiwa. Ndio maana kuna nyakati tunakaaga hivi unasema mbona kama hizi sio akili zangu. Yaani ukweli zinakuwaga sio zako. Ombea akili zako. Ukipita kwenye majaribu, kabla hujaombea jaribu lako, ombea akili yako, tafsiri yako juu ya jaribu unalopitia. Kuna mtu anaelewa? Kwenye jaribu unalopitia, ombea nini? Bwana Yesu, ninaomba uiponye akili yangu katika jaribu hili, ili akili yangu ikiponywa niwe huru kwenye akili. Prayer point ya pili, nipe akili yako ili niweze kuvuka. Akili ya Mungu ikiwekwa, unashangaa tafsiri ya jaribu lako, unaanza kusema mbona hapa hamna jaribu? Na ndio maana unakuta mtu mwingine anakuja ofisini analia, baba, baba, baba. Unamuuliza, yaani baba, naona bora nife. Bora ufe eh. Na mimi mtu akisema bora nife huwa nakaaga na muangalia, nasema hilo li sababu mpaka aamue kufa. Hilo li sababu lazima litakuwa likubwa eh? Alafu ndio unakaa kabisa, yani unavuta kabisa hivi. Wewe unakaa akili yote unaipeleka. Tuone ni kitu gani ambacho huyu mtu kimemfanya maisha yake hapa duniani ameona bora aende asipokujua. Kwa sababu hata akifa hajui anakoenda. Pamemkera nini hapa anapopajua? Manake hana uhakika kama akifa anaenda mbinguni ama anaenda wapi. Sasa wewe unaendaje mahali usipopajua wakati unapopajua? Yaani pamekuwa pabaya kiasi gani? Ana hema tu. Anataka kufa. Alafu nauliza sasa, na mimi nakuwa nakaa nimetegesha hivi sikio, nasikia nataka kusema. Hapa nasema yaani aliyofanya mume wangu. Yaani hapo nauliza hivi. Sema tu kwa sisi ni watumishi wa Mungu, tumeandaliwa kupokea mambo yote na kukuangalia hivi. Yaani hata ukiwa na akili mbovu tunakuangalia kama na akili. Ndio neema Mungu aliyotupa. Umeelewa? Kwa sababu tumefundishwa mambo mengi kuliko wewe. Yaani ukiitwa mtumishi ujue umewazidi wengi sana. Umefundishwa mambo mengi, sio kujihudumia wewe, kuwahudumia watu. Na Mungu anajua wapo wenye akili mbovu wengi, anakuletea huyo mwingine mwenye akili mbovu, huyo msikilize. Na mwingine mwenye akili mbovu nani? Umsikilize. Kwa sababu gani? Hivi wewe umekuja hapa duniani, umeishi na wazazi wako miaka 20. Huyu ambaye amekuja kwako miaka 2, unataka uone kwamba yani hana, yani ndio ameshikilia hadi miaka 20 ya nyuma, huoni mema mbele kwa ajili ya mume wako. Sikia. Mungu amenipa neema kama mtumishi wa Mungu kurepea, kuziba pancha za akili nyingi zilizotoboka. Umenipata eh? Na ndio maana kama ukiangalia ukijaga na makorokoro yako mengi pale ofisini, ukiondoka unashangaa umeondoka na raha. Tushaziba pancha. Tumeziba nini?
Tu huwa sisemagi kwamba hizi pancha zilikuwa 7. Tairi moja pancha ngapi? Yaani unajiuliza hivi kweli wewe unataka ujiue kwa ajili ya mwanaume? Hiyo sio slow punch. Hiyo ni bust. Yaani wewe unajua kwa ajili ya nani? Ya mwanaume. Hivi unajua unaweza ukaishi na mwanaume mkorofi kwa kuilinda akili yako tu iwaze vizuri. Na ukaishi naye tu. Ukaambia akili, ukaiambia akili, kuanzia sasa hivi huyu sitaona kama mme, ni chizi. Sawa sawa. Kama ameshindikana, usiachane naye. Ielekeze akili yako iwaambie moyo kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Huyu ni nani? Ninaishi na nani? Na chizi. Kwa akikwambia, "Halo mama nani?" Unasema chizi amefanya nini? Itakusaidia. Kwa sababu muda mwingine umeiambia moyo wako huyu mtu ana akili timamu wakati hana akili. Ndio maana unaumia. Ndio maana unafanya nini? Kwani nadhani watu wengi wanashindwa kuishi na watu wao kwa sababu hawajauambia moyo kasoro za yule mtu na kukubaliana naye kwamba huyu ana akili lakini zipo chache. Kwa nitaishi naye kama mwenye akili ngapi? Ila usimwambie. Ila hivi kati ya mtoto aliyekunyea magotini na mme wako, nani ameshafanya vituko vya ajabu? Mme wako alishawahi kunyea magotini? Mtoto wako hakuwahi kunyea? Vipi alivyokunyea mtoto wako ulisema ha ha ha, leo maajabu ameninyea kwenye? Ulishangaa? Kwa nini hukushangaa? Akili yako inajua kwamba huyu ni mtoto, anaweza akanya mahali. Kwa hiyo kama uliweza kuitengeneza akili yako kwa mtoto, umeshindwaje? Hapa kuna kuja sana jua. Unajuaje? Mbona mtoto wako alivyokunyea ukujua? Sawa sawa. Mimi nataka nikwambie kuna vitu vingine sio mateso, ila akili yako ndio inafanya nini? Inakutesa. Akili yako ndio inakutesa. Una matarajio mengi na wakati hayapo. Yaani umeshindwa kuiambia akili, akili yale matarajio tunasubiria hapa ni kama hapana nini matumaini. Kuanzia leo tutegemee hiki. Sasa tutegemee hiki. Mimi nimeshashuhudia mama yangu akikubali akili mbovu za babangu. Nilishashuhudia. Mama yangu kabisa alikubali. Sababu yule mzee wangu kama alikuwa hana akili mbovu. Ya unajua mimi nilikuwa na uwezo wa kukaa hata mwezi sijamuona. Na yupo. Yupo, sio kwamba hayupo, yupo. Mwezi tu ukapita sijamuona hivi. Yeye ndo ananiona, mimi sijamuona. Kwa sababu anaingia saa 8 usiku, saa 10 ameondoka, nitamuonea saa ngapi? Unaona tu kitanda chake kama kuna mtu alikuwepo hapo. Wakati unalala yaani mpaka unajua wale wa mama wa zamani walikuwa wanachukuliana, wanakubali. Wanakubali. Mpaka tukawa tuna style ya kutegesha mlango.
Zamani tulikuwa tuna funguo za hivi. Miaka hiyo. Siku hizi funguo za kuingiza hivi ni za huku. Kijijini kule ilikuwa na komeo la nje tu. Ndani kule nje kuna kocha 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 kocha. Sawa? Unakishusha unapiga kufuli. Ndani kuna kikomeo cha ka. Sawa sawa. Kikiharibika hicho mnagongelea tu msumari mnaukunja hivi. Sawa sawa. Ndio inatosha. Sasa huyu mtu mnaishi naye vipi? Pata picha, huyu mtu mnaishi naye vipi? Nje uwezi ukajifungia, mtajifungiaje nje ili muwe salama? Inabidi mkwe ndani. Mkirudisha kidude hivi cha, inamaanisha usiku inabidi muamke kumfungulia. Ama mkipiga hivi mnabidi muamke kufanya nini? Kumfungulia. Mnafanyaje? Hasa ile milango ya siku hizi, hii ni milango ya siku hizi ya kisasa, ni flat yote imeshuka pa. Mafundi wa zamani walikuwa hawataki shida. Wanazitegesha mbao nje, huku nyuma wanapiga ule ubao wa unaoshikilia zile mbao. Na hivi na zaidi kumbe umetoka kule kule. Na zaidi namna hii. Kwa alichokuwa nakifanya, tunaishije na mlevi ndani ya nyumba? Huu mlevi tunaishi naye vipi? Tunaishi naye vipi mlevi? Lazima mkubali kwamba mna mlevi. Ili maisha yaende, lazima mkubali, akili yako ituni kwamba nyumbani kuna binadamu watatu na mlevi huyu. Ili mambo yaende. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua mti unautegesha kwenye ile zedi ile. Sasa alafu unaweka mawe mwisho wa ule mti. Na yeye mlevi atakuja na kuza kule anajigonga gonga, lakini akifika pale akiuegemea tu mlango wa umefunguka ndani. Kwa hiyo ni mara nyingi sana viwango vyake vya ulevi tunavijua kama kwa kufunga mlango. Yaani akiingia kama mlango utafungwa robo, tunajua leo alilewa sana. Yaani kama hakulewa sana utakuta aliurudishia. Kama sikio labda alikuwa hajalewa, tutaona kabisa arudishia na ameweka kile tiki tiki, tutajua huyu hajalewa. Lakini ilikuwa ni kulala mlango wazi ndani, yani mbwa anaingia. Yani ilikuwa mnaishi na mlevi na nyinyi mnakuwa kama mnaishi kama maisha ya ovyo kwa ajili ya mlevi huyu. Akisafiri ameondoka, huku nyumbani maisha yanabadilika. Mnafunga makomeo, mnaweka vitu smart, mnajua mlevi hayupo. Akiwepo na nyinyi mnakuwa kama walevi wadogo, yeye ndio mlevi mkubwa. Kwa sababu kwenye nyumba mnawekaje mti badala ya kuweka komeo, mwizi akiingia, lakini ndio mnaishi na mlevi. Na nilikuwa namuona pale, naye alikuwa akiingia, anaweza akaingia, level zake zikiwa chini atavua viatu. Zikiwa juu kidogo mtakuta amepanda na viatu. Yaani maisha kama hayo mimi nimeyashuhudia. Na najua familia nyingi zimeshuhudia maisha kama hayo. Waliokuwa wanateseka ni wale ambao akili zao ziligoma kumchukulia kwamba tunaishi na mlevi. Sasa kwa hiyo unakuta huyu mtu ni kumchukulia kutokana na akili zake. Lakini kwa siku za leo tumepata nuru. Kipindi kile tulikuwa tuko gizani, hatukujua kwamba tunaweza tukaombea akili ya huyu mlevi. Sawa sawa? Akili ya huyu mlevi akaacha kunywa pombe. Ukimwombea akili yake ikifunguka, mlevi ana uwezo wa kuacha pombe. Ukiona mlevi ameacha pombe, ujue kuna kitu Mungu amekifanya kwenye akili yake. Ukiona ameacha pombe. Alinichekesha sana dada yangu, akawa na, yaani unajua mzee wetu tulikuwa tunampenda. Tutamfanyaje ili awe salama, aache pombe? Dada yangu akacheza dili na daktari. Unaona?
Kuna nyakati mzee wangu alienda Marekani kumtembelea ndugu yetu mmoja, akapata neema likanyagaga huko. Wakacheza dili na daktari. Bwana daktari, sema kwamba huyu ana ugonjwa ambao inabidi aache kunywa pombe. Sijui aliumwa nini. Mzee wangu mimi alikuwa sio kuumwa. Kapigwa sio kahoma. Akasema hapa hapa kwenye kahoma tukatumie vizuri. Akaenda kumwambia daktari, huyu mtu tunaomba umwambie kwamba huu ugonjwa aache kunywa pombe, la sivyo atakufa, ili aogope aache kunywa pombe. Kweli daktari akamwambia kwamba huu ugonjwa huu, na wala alikuwa haumwi, ila wakamuungia hapo hapo kwamba usipoacha kunywa pombe utakufa. Akatetemeka tetemeka tu pale mbele ya daktari. Oh, akasema naacha kabisa. Naacha kabisa. Hapa pale kwa daktari anambia yani pombe tu ndo zifanye niache kuangalia watoto wangu hao. Ah, naacha kabisa. Naacha. Alipofika nyumbani akakutana na pombe akasema, ah, kwani mimi nitakuwa kwanza kufa? Yaani dada zangu hawana la kusema. Anakunywa. Ambia daktari sema utakufa, sema hivi, sikia nyi wote mnajiweza, mpaka wa mwisho anataja jina langu. Mpaka wa mwisho anataja jina langu. Anajiweza kabisa na maisha yake. Na ana hela na nyinyi mna hela. Mimi nikifa saizi kwani mnategemea chochote kutoka kwangu? Akaendelea. Na ameendelea nazo. Ameendelea nazo. Mpaka siku ya hivi anaumwa hivi. Akipumua kidogo tu, anakunywa dawa, anashusha na pombe. Mpaka siku nilipomuongoza sala ya toba. Nyakati za mwisho kabisa akasema sasa hapa naomba nimpe Yesu maisha. Ndio kumuongoza sala ya toba. Lakini niwaambieni kitu kimoja. Zama hizi ninazozisimulia ni zama za watu ambao bado hawajapata nuru. Sisi tulio nuruni tumeshaijua kweli ya kwamba kumbe hata yule mzee wangu na mzee wako, ndugu zangu na ndugu zako, inabidi waombewe akili. Akili ya Bwana ikiwa ndani yao, wataanza kufanya mambo yanayofanana na Kristo. Haleluya. Wataanza kufanya mambo yanayofanana na Kristo. Na ndio maana leo nataka nikwambie kitu kimoja muhimu sana. Unajua kwa nini ni shetani anacheza na akili wakati wa maombi, sawa? Shetani anacheza na akili wakati wa maombi. Ulishawahi ombaga ukaomba ukaomba afu ghafla akilini ikapita tu kwamba saizi ulitakiwa ufanye kitu fulani, yaani maombi yako yakaenda sekunde chache tu ukasema amen. Moja kwa moja ukaenda kufanya kile kitu ulichokiwaza wakati uko kwenye nini? Kwenye maombi. Ni nini kimetokea? Ni vita na umeshindwa. Kwa sababu tayari akili yako wakati wa maombi imetekwa. Na ndio maana shetani anaweza akawa na kuongelesha wakati unaomba, anaendelea kukuongelesha wakati unaomba, anaendelea kukuongelesha. Anachokuongelesha haongei kwenye moyo wako, anaongea kwenye akili yako, ndio anakuongelesha. Kwa anaweza akajua nia yako, anaweza akajua mipango yako kupitia maombi yako. Anaweza ukawa unaomba, Baba katika jina la Yesu Kristo, anaweza eti ninaomba unipe gari, ninaomba unipe gari, akaanza kukuongelesha gari. Gari wewe utapaki wapi? Gari wewe ulishawahi kuwa na baiskeli wewe? Yaani wewe hata baiskeli una. Na kipindi hicho unaomba alafu nasikia kwenye akili inakukataa.
Inakukatalia. Sio Mungu amesema hakupi, shetani amekukatalia kwenye akili yako, kupitia akili yako. Ukashangaa hapo hapo unaomba, Baba naomba gari, naomba gari, naomba gari Bwana, wewe kwako hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana. Baadaye unashangaa hapo hapo shetani anakuongelesha gari. Unaanza kwenye maombi yako sasa, Baba, lakini tunaweza tukaanza na pikipiki kwanza. Tayari ushashushwa. Na baadaye anakuambia pikipiki, pikipiki, hapa anaanza kukumbuka wewe mzinzi, unakumbuka? Ukishakumbushwa hivyo hata maombi unayadelete, tunaanza Baba asante, unaanza kuombea seli. Unaona huku kwenye kuombea ya kwangu kama mambo yameshafanya nini? Yameshashindikana. Ukitaka kujua, mimi nitataka niwafundishe kitu mnielewe. Nitawafundisha tu. Hivi kwenye katikati ya maombi pale unaomba, unaomba, unaomba. Kinachokurudisha kwenye toba katikati ya maombi ni nini? Baba, katika jina la Yesu Kristo, umeniambia mimi ni kichwa sio mkia, nitaangusha ukuta, ukuta kama wa Yeriko utaanguka, hakuna ukuta mbele yangu. Alafu ghafla ushangaa, Baba, lakini unirehemu, ile damu yako ni nini? Kuna kakitu shetani kakatumbukiza kwenye akili yako. Wewe Yeriko na uzinzi wako unasema Baba takasa. Haleluya. Umeelewa eh? Ombea nini? Akili. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Ninajua katika ulimwengu wa roho akili yako inaweza ikawa imebeba kifungo chako. Asante sana. Watu wengi wamefungwa akili zao. Wanisikia vizuri? Wengi mnatamani kufanya biashara, lakini mradi akili imefungwa hawezi ona biashara. Haleluya. Wengi wanatamani kufanya biashara, lakini akili yao imefanya nini? Imefungwa. Kuna nyakati unataka kufanya kitu, shetani anakuambia no kupitia akili yako. Unapoikomboa akili yako, wewe una uhakika umeyakomboa maisha yako yote. Sikia, unaweza kwenda kutafuta kiwanja mbali sana, akili yako inakuambia kwamba kule bei rahisi, lakini hakuna umeme, hakuna maji, hakuna chochote, na umekaa kule, akili yako inakuambia kwamba hapa ni penyewe. Siku akili yako itakapokombolewa, siku akili yako itakapokombolewa, utaanza kuona vitu kwa upya. Kuna watu hapa baadhi ya maisha wanasema haya ni maisha ya anasa. Ni akili zimeshikiliwa. Akili ikikombolewa, utakuja kugundua Mungu mwenyewe anataka tuishi maisha mazuri. Hamna anasa. Mtu anakuja anataka kuoa, ghafla amebadilika na kuambia sitaki tena. Badala ya kuanza kulia kama wengine wanavyolia, usianze kumshawishi kwa maneno mazuri mpaka ukajishusha thamani. Mwambie we nenda, alafu anza kuombea nini? Akili. Watu wengi wanaoachwa kwenye uchumba, shetani aliingiza akili mbovu ndani ya wenza wao, akawasemesha kwamba huyo hakufai huyo, ukaachwa. Kwa ni vyema sana unapoingia kwenye mahusiano, moja kwa moja siku ya kwanza unapoingia kwenye mahusiano, ombea akili yako, ombea akili ya mwenza wako. Ni maombi muhimu sana. Hata sisi tulio kwenye ndoa hapa wote tuko kwenye ndoa, nyinyi ambao mko kwenye ndoa nadhani hata hapa wote mko kwenye ndoa, na wengine huko kwenye ndoa. Kati ya kitu ambacho unatakiwa kukiombea, ombea akili yako, ombea akili ya mwenza wako. Unaweza ukamwona mwenza wako kama haeleweki eleweki, ikomboe akili yake.
Komboa nini? Akili. Ikikombolewa akili, umemkomboa mwenza wako kama alivyo. Haleluya. Haleluya. Kuna watu mimi nawajua hapa, kwa sababu ninyi wote ni watoto wangu. Unaanza vizuri, unapokaribia kutoboza tu, shetani anaiwahi akili, anaishikilia. Hatua moja ya kutokea, hatua moja ya kutokea, unaweza ukashindwa kuipiga ikiwa akili yako imeshikiliwa. Ombea akili. Ombea akili. Akili ikikombolewa, maisha yako yamekombolewa. Ukiona shetani ameshikilia, amekupa hofu, ujue hiyo hofu huwa haiji kama akili yako haikufungua mlango. Na ili iondoke hiyo hofu, ombea akili. Nataka nikuonyeshe mahali ambapo shetani anaweza akashikilia akili. Kwa kuwa Mungu anajua kwamba akili yako kwenye maombi inaweza ikashikiliwa. Kuna mahali pekee ambapo ndo tunajua umuhimu wa kunena kwa lugha. Faida moja ya kunena kwa lugha, Biblia inasema hivi, Mungu anairuka akili. Na kwa sababu shetani hawezi kuona moyo wako moja kwa moja kabla ya kupitia akili, anaruka akili, anawasiliana moja kwa moja na moyo kupitia kunena kwa lugha. Na ndio maana kipindi unanena kwa lugha, akili yako imezuiliwa isijue, ili isijikavamiwa. Na shetani hawezi jua unaomba nini, kwa sababu huwa anatumia akili kujua siri nyingi. Kuna mtu hajanielewa? Labda nikusindikize kwa andiko hapo uelewe vizuri. Nataka nikusindikize kidogo kwa andiko hapo uelewe vizuri. Anasema hivi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 na ule mstari wa 14. Anasema hivi, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Ndio mahali ambapo roho inaweza ikaomba pasipo kuhusisha akili, ni kunena kwa lugha. Yaani hata kama ndani ya huko roho akisema hivi, omba kimya kimya, omba kimya kimya, yaani ruhusu roho yako iombe. Roho inaomba tu inaponena kwa lugha. Na hapo ndipo ambapo inaomba yenyewe moja kwa moja. Yaani ni roho wa Mungu ameamua kuja kuweka, kupachika vitu kwenye roho yako pasipo kuihusisha nini? Akili. Ndio maana akasema unenapo kwa lugha roho yako inawasiliana na roho ya Mungu, akili yako imerukwa isisikie. Kwa nini Mungu anataka akili irukwe isikie? Akili ni mahali ambapo jambo jema linaweza likaja likageuzwa likawa baya. Mara ngapi ulishawahi mwambia mtu jambo zuri tu halafu akaligeuza likawa baya? Haijawahi kukuta? Imekukuta? Eh? Jambo jema likikutana na akili mbovu, anaweza hilo jema likawa baya. Akili tu. Mimi nilishakuwa na rafiki mmoja, niliachana naye. Yaani siku moja tu nilimwambia, ha, sirudi. Sirudi. Yaani yule jamaa unatembea naye, anatembea zigzag. Kila kitu anatembea, uchawi huu. Yaani hadi mawe, uchawi. Kijiti, wametegesha hiki. Yaani kijiti, mawe, haruki. Yeye anatembea namna hii. Ukimuuliza nini? Wametegesha hiki. Uchawi huu. Ili jiwe la kichawi hili. Amka, amka. Eti ndio ananiamsha hivi. Nikamuuliza ukikanyaga sasa. Ukikanyaga hapo ishaibiwa nyota yako na kesho uamki, unaweza ukafa. Nilimwonea huruma. Hivi kumbe kuna watu wanapitia mateso namna hii. Hivi kilichokamatwa pale ni nini?
Akili. Nikamwambia hebu acha ujinga. Nikamwambia hapo hebu acha ujinga. Tulikuwa tunatembea namna hii. Hebu acha ujinga. Nikamwambia subiria mimi nikuonyeshe. Nikaanza kupiga vile vijiti. Ta! Akasema hey, napiga hata yuko hey, ye ndugu yangu. Mimi nikaendelea kuvipiga tu vile vijiti na mawe. Piga chochote napiga kuijenga akili yake. Lakini niliporudi nyumbani nikasema hata kama nimepiga piga vile vijiti, sitaki kuwa na rafiki mwenye akili ya namna hii. Hii akili ya namna hii. Na ndio maana mimi leo hii nikisikia umeenda kwa mganga kienyeji, siwezi nikasema ha, dunia imeisha. Dunia haiwezi isha kwa wewe kwenda kwa mganga kienyeji. Hii dunia ni kubwa sana. Haiishi kijinga jinga hivi. Maana yake nini? Akili yako ikigeuzwa, kesho hata kama ni mwinjilisti tunakukuta unarudi kinyume nyume kwa mganga kienyeji. Ujue akili imefanya nini? Na ndio maana ombea sana akili yako. Ombea sana nini? Hapa usipachukulie kawaida. Pakiibiwa hapa kesho upo kule kwa Kalumanzila. Akili. Akili. Ombea sana akili. Haleluya. Shika akili yako namna hii kichwani. Sema Bwana Yesu, ninaikomboa akili yangu.
Ninaikomboa akili yangu Kuanzia leo.
kuanzia leo. Neema yako tu inifunike.
Neema yako tu Inifunike.
Akili yangu.
Akili yangu
kumbe ndio chombo muhimu cha kunipa ujasiri.
Cha kunipa ujasiri.
Akili yangu.
Akili yangu ndio chombo muhimu
ndio chombo muhimu cha kunipa imani.
Cha kunipa imani.
Kumbe inabidi nipeleke taarifa sahihi
Nipeleke taarifa sahihi kwenye moyo wangu, kwenye akili yangu.
kwenye moyo wangu, kupitia akili yangu, Nafungua akili yangu.
Nafungua akili yangu leo ikafunguliwe, iwe huru.
leo, ikafunguliwe, iwe huru, Vifungo vyote, katika akili yangu, vifunguliwe, Mahali akili yangu imeibiwa, ninairejesha kwa jina la Yesu, Amen.
vifungo vyote katika akili yangu vifunguliwe. mahali akili yangu imeibiwa, ninairejesha kwa jina la Yesu.
Umaskini ni hela ama kutokuwa na hela? Kutokuwa na hela. Umaskini ni nini? Asante. Umaskini unakaa kwenye nini? Wengi wanadhani umaskini ni kutokuwa na hela. Mtu anaweza akawa tajiri, lakini sio kwamba kuwa tajiri kuwa na hela. Akili, yale yaliyo katika akili yako ndio yanaweza kufanya wewe maskini au tajiri. Akili yako tu. Kuna watu nawaangalia tu, msijione kama mjinga, nawaangalia tu. Hamjatoa zawadi. Nilikuwa nawaangalia tu. Na kama unajiona ukutoa zawadi, utoe zawadi. Tulikuwa na Jumapili ya zawadi ya wiki iliyopita, nikaahirisha nikasema tutoe hivi. Nikawaangalia watu wale wale walikuwepo na wamejikausha, hawajaja na zawadi. Sijaliacha hilo. Sijaliacha hilo. Nitanyanyua kila moja moja niseme mpata zawadi kwa nani. Sasa wewe uwepo miongoni mwa watu ambao hawajatoa zawadi. Pambana utoe zawadi. Yaani nakupa Jumapili hii ni ya mwisho. Akili ya kimaskini inapenda kupokea. Unaelewa hiyo? Umaskini sio kutokuwa na hela. Hiyo ni sehemu ndogo sana ya udhihirisho wa umaskini. Umaskini wote wenyewe full package huko kwenye akili. Akili za maskini zinapenda kufanya nini? Kupokea. Akili za tajiri zinapenda kufanya nini? Kutoa. Umaskini haupo kwenye mfuko. Umaskini upo kichwani. Utajiri haupo kwenye mfuko. Utajiri uko wapi? Kichwani, kwenye akili yako. Na ndio maana kuna watu hapa wanajiita maskini kutoka kwenye akili zao, na ndivyo itavyokuwa hata kwenye maisha yao. Na kuna watu hapa wanajiita matajiri kutoka kwenye akili zao, na ndivyo walivyo. Akili. Sema Bwana Yesu, komboa akili yangu kuanzia leo. Akili iliyoibiwa ikombolewe. Akili iliyoibiwa ikombolewe.
Siku ya leo, akili yangu iwekwe huru katika jina la Yesu.
Siku ya leo, akili yangu iwekwe huru Katika jina la Yesu.
Akili yangu iwekwe huru katika jina la Yesu.
Akili yangu iwekwe huru Katika jina la Yesu.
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 Akili yangu iwekwe huru leo, iwe huru, Chochote kilichoshikilia akili yangu kiniachie.
Akili yangu iwekwe huru leo, iwe huru. Chochote kilichoshikilia akili yangu Kiniachie.
Akili iliyoibiwa irejee kwa jina la Yesu.
Akili iliyoibiwa irejee Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.